Mimi nahesabu ni moja ya mambo magumu, lakini ugumu wake hauji tu kwa sababu yeye ameondoka. Ugumu wake unakuja kwa sababu ya nafasi ya kanisa. Kanisa kawaida lina nafasi yake katika nyakati zote, kufariji, kutia moyo, kujenga na kuimarishana. Jana nilipoambiwa juu ya msiba huu na mazingira halisi ya msiba huu, nikasema hiki ni kipimo changu, ama navuka au sivuki, lakini hiki ni kipimo. Nikasimama upande wa kanisa, nikasema kwa kuwa taarifa za marehemu hazionekani usharikani, basi tutumie utaratibu ambao kanisa unasimamia. Nikawajulisha na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wakasema, mchungaji, ukisimamia tutakusikiliza. Lakini bahati nzuri, nguvu yangu katika uchungaji sio kubwa kuliko viongozi, na walipopigiwa viongozi wakasema, mchungaji, fanya hiyo ibada, na mimi nikatii viongozi wangu. Ni kwa sababu ya nguvu ya uongozi. Lakini hatulifundishi kanisa kwa namna hii. Kanisa linajifundisha nyakati zote kusimama kwenye kweli na haki. Ikitokea mnyonge ameitwa, hawezi kufanyiwa pengine hivi tunavyofanya, ni kwa sababu ni mnyonge. Tokea mwenye nguvu anaweza kufanyiwa hivi kwa sababu ya nguvu. Na mimi nikasema niseme neno hili, niwe mbuzi wa kafara, lakini kanisa liweze kupona. Wapendwa wangu, kanisa litakuthamini, litakujali kama kanisa utalithamini na kulijali. Maisha yetu hapa duniani tuwapitaji, tuwasafiri. Haipendezi mahubiri magumu yatolewe siku ya msiba. Siku ya msiba ni siku ya kusema asante Mungu kwa ajili ya maisha. Hata mwanafunzi wangu wa uchungaji aliposema, mchungaji, nitasema mimi nitahubiri, nikamwambia usihubiri, wewe bado una umri mdogo, usije kukutana na matatizo, bado unahitajika kanisani. Sisi wengine ambao umri umesogea, hata tukisema kwamba mchungaji pumzika, mtasema asante Mungu na pumzika kwa amani, ila mtasema kweli mpaka dakika ya mwisho mtakapoingia kaburini. Hii nitasimamia kweli kwamba kuna vitu vingine tunavifanya leo, kesho vina madhara, kesho vinatuletea matatizo. Sisemi kwa sababu ya mtu kuondoka, nasema baada ya yeye kuondoka kitachofuata kwenye maisha yetu ni nini? Ni kweli alikuwa ni mtoto wa Ukonga, amebatiziwa Ukonga, amepata kipaimara Ukonga, nimeambiwa hata maisha yake ya kiroho amefanyia Ukonga kila kitu, lakini taratibu za kanisa lazima zibakie kwa taratibu za kanisa, ili taratibu za kanisa kesho zisimuonee mtu mnyonge, zikampa neema mtu mwenye nguvu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema nianze haya ili asiye sehemu ya mahubiri haya, yaanze sehemu ya nasaha zangu kwa usharika wa Ukonga. Haya yawe sehemu ya nasaha zangu kwa watu wafika katika ibada hii, ili kiingia kwenye mahubiri tusichanganye mahubiri na hizi nasaha zangu. Hizi nasaha zangu binafsi naomba mzisikilize. Yule atakayeweza kuelewa aelewe, atakayeshindwa kuelewa atashindwa kunielewa. Yule ambaye atachukua simu na kusema kwa viongozi wangu, katusema, Mungu atanijua, Mungu atanisaidia, atanilinda mpaka dakika ya mwisho, ila kweli nitasema mpaka nakwenda kaburini, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Na nimechagua neno hili halilingani na haya niliyotangulia kusema. Nimechagua neno hili ili kufahamu ya kwamba Ayubu ni miongoni mwa watumishi wa Mungu. Ayubu alikuwa anamcha Mungu. Ayubu alisimama na Mungu maisha yake yote. Lakini wakati Ayubu anasimama vizuri na Mungu, shetani alimuonea wivu Mungu kwa ajili ya Ayubu. Na shetani akazungumza na Mungu ya kwamba anataka kumjaribu Ayubu. Na Mungu akamruhusu shetani amjaribu Ayubu. Na Ayubu alipojaribiwa katika mazingira yote, bado Ayubu alikamatana na Mungu. Bado Ayubu alimshika Mungu. Ayubu hakumwacha Mungu kwa sababu ya majaribu. Ayubu hakumwacha Mungu kwa sababu ya mapito alikuwa anapita nayo. Na mimi nimekuja kwenye ibada hii, haijalishi tunapita kwenye mapito gani, bado tunamtamani Mungu tumshike. Haijalishi tunapita katika maeneo gani, bado Mungu lazima tumshike. Ayubu alipotembelewa na marafiki zake, walipotoa marafiki zake maneno magumu kwa ajili ya Ayubu, Ayubu bado alimtegemea Mungu.
Ayubu bado alishikamana na Mungu. Wazazi, walezi, marafiki na ndugu wa Sunday, endeleeni kumshika Mungu. Haijalishi ni jaribu linalopita, haijalishi mazingira haya, inajalisha bado Mungu ana nafasi kwenye maisha yetu. Haya sio mwisho, bado tunahitaji kuendelea kuishi, bado tunahitaji kuendelea kudumu katika dunia hii. Lakini tutadumuje kama Mungu hana nafasi? Na mimi niseme katika ibada hii, tumpe nafasi ya kwanza Mungu. Ayubu alipokutana na haya yote, bado aliendelea kumshika Mungu. Marafiki za Ayubu walipomwacha, mke wa Ayubu alipomwacha, bado Ayubu hakumwacha Mungu. Watu wote wanaweza kukuacha na kusihi kwenye ibada hii, usimwache Mungu. Watu wote wanaweza kukimbia na kusihi kwenye ibada hii, shikamana na Mungu. Wapendwa wangu, asubuhi ya leo nimetoka kwenye huduma kwenye gereza letu la mahabusu Segerea. Kwa kuzungumza na vijana ambao nilikuwa nao. Tumeanza ibada yetu saa 4, tumemaliza ibada yetu saa 5:30. Vijana nilikutana nao, mmoja aliniambia, baba, nimekata tamaa, sioni tena kama kuna maisha, nadhani ninamalizia maisha yangu hapa. Nilipomuuliza una muda gani, akaniambia kwamba hapa nina miaka 7 ninaendelea kutumikia, kwenda mahakamani na kurudi, bado kesi yangu haijawa na ufumbuzi. Huu ni mwaka wangu wa 7. Namuuliza, ulipotoka nje, ulipotoka ndani, ulipotoka nje kuingia huko ndani ulikuwa ndani? Anasema niliacha mke, mke wangu ameolewa na mtu mwingine, sikuacha mtoto, lakini yule mke ameshazaa na mtu mwingine. Anasema huko nje nilipokuwa nakuja hapa ndani nilikuwa na baba, baba alikufa, nilikuwa na mama, mama amekufa, na juzi dadangu pekee naye pia amekufa. Naenda nje kwenda kufanya nini? Naanzia wapi? Vitu ambavyo vilikuwa vya baba yangu vimeuzwa, vitu vya mama yangu vimeuzwa. Nikitoka hapa naenda kuanzaje maisha? Nimebakia peke yangu, niko ndani. Mchungaji ananiambia kwamba bado kuna maisha, maisha gani yanayofuata? Nilipata nafasi ya kuzungumza naye, kaambia hata changamoto za namna gani zipite, bado unatakiwa uishi. Hata ungepitiwa na jambo gani, bado unatakiwa uishi. Nikamuuliza, kwa nini Mungu hakuchukua wewe akamchukua dada yako? Akasema hayo ndio mapenzi ya Mungu. Nikamwambia haya ndio mapenzi ya Mungu. Wapendwa wana familia, haya ni mapenzi ya Mungu. Mngetamani saa nyingine mkae na kijana wenu, mngetamani saa nyingine ndio chipukizi linalokuwa, mngetamani. Nimeambiwa kwamba ameacha mtoto, ndio kipindi cha mtoto kudeka kwa baba, ndio kipindi cha kusema baba nataka kwenda shule, ndio kipindi cha kusema baba nataka unisaidie. Lakini Mungu anayefanya mapenzi yake haangalii muda kwako wewe, anaangalia muda kwake yeye. Haangalii majira kwako wewe, anaangalia majira kwake yeye. Wapendwa wangu, kijana yule sikuwa nimemfahamu zaidi ya kumuona kwenye televisheni. Nilikuwa namuona tu kwenye televisheni. Na binti anasema pale ni mpenzi wa Simba. Nikamuona kweli anachangia changia kwenye mada za mipira na kila kitu. Nadhani ya kwamba nilikuwa kipindi cha kuonyesha umahiri wake. Kilikuwa ni kipindi cha kujenga CV yake. Kilikuwa ni kipindi cha kujenga jina lake. Lakini katika hayo yote Mungu haangalii hayo. Mungu anaangalia kusudi lake. Ndio maana nikasoma maneno haya ya Ayubu. Ayubu anasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Haya ni makusudi ya Mungu yasiyozuilika. Na mimi nataka nikwambie mpendwa, unakuja kwenye ibada hii, mtoto wetu, kijana wetu ameondoka na umri mdogo, lakini hii sio mwisho. Hili sio jeneza la mwisho kuingia hapa. Litakuja na jeneza lingine, litakuja na jeneza lingine. Hii ni fursa ya kujifundisha kwamba mapenzi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Yakija kwangu je? Yakitokea kwangu je? Yakitokea kwa mtu aliye karibu na mimi je? Na kwa sababu hiyo hatuwezi kujua saa wala majira wala siku. Sana anaondoka, hatarudi tena, ila sisi tutaenda aliko yeye. Anapotuita katika kusanyiko hili, anataka aseme na maisha yetu. Mungu anataka kusema na maisha yako. Mungu anataka kusema muda wako mfupi uliokuwa nao ni muda wa kujihoji na kutengeneza. Ni muda wa kukaa na Mungu, ni muda wa kusema imetosha duniani. Tunapopita hapa duniani ni kitambo tu. Tunapokaa hapa duniani ni kwa muda tu. Lakini maisha yetu tuyakabidhi mikononi mwa Mungu. Tusingejua saa, tusingejua siku. Mungu peke yake ndiye anaweza kusaidia. Mwaka jana muda kama huu nilikuwa kwenye ibada. Siku ni kama ya kesho, ilikuwa ni tarehe 3. Nilikuwa kwenye ibada. Ibada ilifanana na ibada hii. Mdogo wangu, mtoto wa mama yangu mdogo, Alisherehekea usiku wa mwaka mpya, alikuwa na rafiki zake. Saa 6 walirukaruka, saa 6:30 walitawanyika, akarudi nyumbani kwake. Mkewe alisafiri, kwa akaingia nyumbani kwake, akaingia kwenye chumba chake. Tarehe 1 watu wakasherehekea, hawakumuona. Tarehe 2 watu wakasherehekea. Ikafika wakati wa jioni, wakasema fulani, mbona hatumuoni? Itakuwa yuko wapi? Rafiki yake karibu akasema kwamba tulikuwa tuna mapatano, kuna mahali ilikuwa tukachukue hela, hebu nifike nyumbani. Akafika nyumbani akakuta milango imefungwa, akaondoka. Lakini baada ya muda akauliza ndugu zake, namuuliza fulani, akasema na sisi pia hatumuoni, lakini ni kawaida yake. Inawezekana basi tarehe usiku ule wa kumaliza mwaka, inawezekana labda alilewa sana, lakini akasema hapana, alikuwa na dozi, kwa hiyo hakuwa anakunywa. Tumekaa naye tumesherehekea mwaka, alikuwa ni miongoni mwa watu waliorudi mapema nyumbani. Sasa yuko wapi? Wakaenda pale nyumbani, wanagonga, naona milango imefungwa. Wakapiga simu mke wake akasema na mimi pia namtafuta, ila simu inaita. Wakapiga simu ndani, simu inaitia ndani. Akasema atakuwa yuko ndani. Walipofanya uwezekano, wakavuta dirisha. Bahati nzuri dirisha lilikuwa limewekwa loki, dirisha la kioo la alumina. Wakatazama, wakaona amepiga magoti. Akasema yule pale amepiga magoti, mwiteni. Simu inaita, inaitikia, inaita kwenye mfuko wake. Akasema yule atakuwa hayuko salama. Wakajaribu kutafuta uwezekano, wakavunja mlango. Walipoingia ndani, kumbe ni siku ile ile usiku alishafariki mwisho wa mwaka. Na sasa tunamuinua pale, mdogo wangu, tunamuinua, kila kitu kimeshaanza kuharibika. Tumkimbiza pale hospitali ya Manda, hali ya hospitali ya Manda imebadilika. Watu waambia tafuteni na perfume mapema sana. Inaonekana kwamba huyu wakati anarudi ndani alikuwa tayari, yani kama alimalizika basi ni saa 7, hakufika hata saa 8 huyu. Kwa leo na siku ya tatu tokea amekufa. Hangaikeni haraka sana kufanya mazishi. Nakumbuka tarehe 3 tukienda kuzika. Ndugu zangu wapendwa, kifo hakina muda, kifo hakina siku ya kwamba ndio kitakuja. Kifo kisubiri usherehekee mwaka mpya. Kifo kisubiri ufike mahali uende benki ukaweke hela kufanya biashara. Kifo kisubiri ya kwamba una watoto watakao kwenda kusoma. Kifo kisubiri umri. Saa yote sisi ni wapitaji. Ayubu anasema kwa maana makusudi yako hayazuiliki.